Wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia wasinyamaze, watoe taarifa kwa viongozi wa serikali. Hayo ni maneno ya mtoto wa marehemu Debora Mashaka mwenye umri wa miaka 15 akiasa jamii baada ya mama yake kufanyiwa kitendo cha kinyama. Binti huyo ni mtoto pekee kwa marehemu Amina Idi ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari binafsi Mujumus, ndiye shuhuda wa tukio hilo. Anaeleza jinsi baba yake mzazi alivyomjeruhi mama yake mzazi kabla umauti.
Tunaangalia TV, nikapitwa na usingizi kidogo, nakuja kuzinduka, mama ameshapigwa, alipigwa sana, akadondoshwa chini. Baba akatoa kisu kilikuwa kwenye mfuko wa 200 akamchoma cha kwanza. Nikaita kwa sauti, "Baba, acha!" Nilikuwa namsukuma sana, alinipiga.
Baada ya kumsikia binti analia, tukatoka. Akawa anasema mama amechomwa visu na baba. Kuja kukimbia kufika hapa tukakuta, kuingia ndani tukakuta kuna dimbwi la damu. Yule mama amelala sakafuni. Baadaye tukafanya utaratibu wa kumpeleka hospitalini.
Mgogoro wa ndoa yake ulikuwepo, lakini ulikuwa umeshatatuliwa. Lakini kilicholeta shida ni ilitokea bwana alikuwa anafanya kazi Nyarugusu, alikuwa ni mchimbaji. Kipindi yuko Nyarugusu, yule mama alichokuja, yule baba alipotoka Nyarugusu akaja ofisi ya mtaa kutoa taarifa kwamba yeye amekuta kiwanja chake kimeuzwa.
Mfaume Salumu ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Amekiri kumpokea mama huyo akiwa na majeraha mbalimbali, lakini alifariki baada ya masaa 20 akipatiwa matibabu.
Majeraha haya yalikuwa yanaonekana kuwa yamesababishwa na kitu chenye ncha kali, ambapo yalileta madhara mbalimbali katika viungo ambavyo viko ndani ya tumbo pamoja na kifua.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Ali Kitumbu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa kifamilia kati ya marehemu na mmewe. Aidha, jeshi la polisi linaendelea na jitihada za kumsaka mtuhumiwa mauaji hayo ambaye alikimbia muda mfupi baada ya kutekeleza kitendo hicho. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.